Sana najua mashabiki wa Simba, mimi nasema kabisa mashabiki wa Simba wanamuogopa Mwinyi Zahera. Ndio maana kila sehemu utakuta wanamtaja, na ukiona mtu anamtaja sana, wanamtaja sana, wanamuogopa. Kwa hiyo wanajua kabisa uwepo wa Mwinyi Zahera ndani ya klabu ya Yanga atawasumbua zaidi, na wanajua nini ambacho kitakuja kuwakuta mwakani. Na safari hii trip yao ya mwisho wa kusafiri mechi za kimataifa, hii mechi ya mwisho wa kesho kutwa hii, hawa ndugu zetu TP Mazembe Englebert ndo wanakuja kukata mzizi wa fitna, inakuwa mwisho wao kupanda ndege. Na hapo hapo ijapo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alisema kwamba sisi mashabiki wa Yanga anaomba tuwaunge mkono timu ya Simba kuisupport katika mashindano ya kimataifa, na sisi kama Yanga tukija kushiriki, wa mashabiki wa Simba waje tuunge mkono. Mimi naweza nikasemaje, mimi kama Daudi Yanga nasema hivi, Mheshimiwa Rais tunamheshimu sana, lakini binafsi siwezi kushangilia Simba kwa sababu mimi kama Daudi Yanga naichukia Simba kuliko Waislamu wanavyomchukia nguruwe. Yaani ninavyochukia mimi Simba yani wale Waislamu wanavyomchukia nguruwe afadhali, mimi naichukia mara mbili ya pale. Sasa jiulize, je, ikitokea nguruwe akaingia msikitini atafanywa nini? Ndo mimi itokee kuishangilia Simba. Hatuwezi kuishangilia Simba kamwe.
Lakini nyinyi bwana sio watu wa ugomvi, nyinyi ni marafiki tu na jirani. Sasa sioni kama kuna sababu ya kuonekana mnafikia huko.
Unajua historia ya Simba na Yanga ni kubwa. Simba, unajua kila nyama binadamu lazima ije kusulubu. Simba alishangilia National Ahli, Yanga ilicheza na National Ahli. Walivaa jezi, Simba ilivaa jezi za TP Mazembe Englebert. Tulicheza pale sisi Yanga tulijaza uwanja, ndio ilikuwa timu ya kwanza kujaza uwanja wa taifa pale. Tunacheza Yanga dhidi ya TP Mazembe. Wameingia pale Simba, walifanya hadi vurugu, walivunja geti. Naona, lakini TFF waliamua kuwasamea, hawakutozwa faini yoyote, lakini kwamba tulijaza uwanja, waliingia pale wanashangilia wageni. Sisi lazima tulipe kwa sababu sisi na sisi binadamu lazima tunashangilia. Na hii amini usiamini, Shutikali TV itakuwa shahidi. Utaangalia mechi ya TP Mazembe na Simba, Yanga tutakuwepo pale na tunavaa jezi za TP Mazembe kama kawaida. Sisi ni Wakongo, mtu ya Kongo, tuenda pale kushangilia. Baeleze baeleze, doze doze.
Lakini inaonekana Simba safari hii inawaumiza sana kichwa.
Simba itumizi kichwa kwa sababu Simba ni timu ya kawaida. Ni kweli imejitahidi kidogo, imejitahidi kutafuta aibu, lakini sisi tumeishaingia hatua kama hii. Tuliingia mwaka 1998, tuliingia robo finali tukaishia hapa. Nao ndugu zetu safari ndio wanaishia hapa, ndio mwisho wao wa safari umeishia hapa, umefika mwisho.
Lakini kwa matokeo ambayo jinsi mlivyokuwa mnasema mara kwanza, mtarajia kama Simba inaweza ikawa imetoboa hapa ilipofika nusu robo finali sasa hivi.
Unajua kiukweli kupambana walipambana kwa kiasi fulani, lazima tuwapongeze, walipambana, walijitahidi sana, ijapo wameenda kule Kongo wakapigwa hamsa, wakaenda Misri wakapigwa tena hamsa. Naona ina maana sisi tulienda Misri hatukufungwa goli 5. Naona wanajua Waarabu, sisi wanatujua, wanajua Yanga ni nani, wanajua Waarabu wakiona hii nembo wanajua kabisa kwamba da, hii ni timu ambayo ilitupeleka kutaka kutotoa katika, tulienda katika mikojo ya penalty, Saidi Banuzi alipaisha penalty. Kwa nadhani mnakumbuka. Kwa hiyo sisi hatufungwi mengi kama Simba alivyoenda kule anaruhusu goli 5, anafunga goli 5. Yaani tuseme imetokea tu bahati yao Simba safari.
Lakini ukumbuke katika makundi walikuwa wanaangalia pointi sio magoli.
Ni hatua ya makundi tofauti na hatua hii ambayo imefikia. Ina maana ingekuwa kwa hatua iliyofikia sasa hivi wangecheza na AS Vita ilikuwa tayari Simba out, kwa sababu alifungwa kule Kongo goli 5, hapa kaja yeye akafungwa akashinda goli 2-1. Ina maana ingekuwa kama ni katika hatua hii Simba katolewa. Na Simba katika hatua hii, amini usiamini, Shutikali TV mtakuja kukumbuka kwamba Daudi Yanga alisema Simba hatua hii hawezi kuvuka, na hawezi akavuka.
Kwa sababu gani? Anapiga hizi vita.
Unajua hatua hii huku sasa hivi huku kumeingia kiumeni. Alafu fitna zile ambazo wanazifanya Simba washajua, tushajua fitna ambazo wanafanya wenyewe wanajua.
Fitina gani
Au wanajua wenyewe. Wenyewe wanajua nini ambacho wanakifanya pale. Lakini safari nasemaje? TP Mazembe sio kama katika hatua ile ambayo alikuwa anacheza Simba katika hatua ya makundi. Hii ni hatua nyingine ya mtoano. Hii hatua ni ngumu. Ni ngumu kweli. Yaani Simba jiandae kisaikolojia.
mnaitazamaje Yanga ya msimu unaokuja na katika dirisha la usajili?
Yanga inayokuja itakuwa vizuri. Yaani unajua vizuri itakuwa vizuri. Na mimi naamini ipo siku, amini usiamini, Tanzania nzima au dunia itashangilia yote Yanga. Tumia laptop. Lakini msemaji wa wenzetu kule upande wa pili, hata laptop sema kuwashia hajui. Unaona, alafu mashabiki wa Simba kama kina Biindu, Akina Mwogo Mchungu, akina Kingondo, lakini huko upande wa Yanga mashabiki wake akina Anthony Mavunde, akina Mwigulu Nchemba, akina Senga.
Senga.
Senga kaenda shule. Senga kaenda shule. Senga kaenda shule kama vile unavyoona akina Rizwani wameenda shule, wote watu ambao wameenda shule. Ndo upande wa Yanga mashabiki wao tofautiana ni huo.
Lakini inaonekana hata kwa upande wa Simba kuna RC Makonda, kuna kina Ommy Dimpoz, kuna Mwana FA pia.
Aliyekuambia Mheshimiwa Makonda Simba nani? Yule sio Simba, yule Yanga. Hakunaga msomi ambaye yuko Simba. Yule ni Yanga. Wewe mfuate siku moja muulize, bwana Daudi Yanga anasema kwamba wewe ni shabiki wa Yanga, hivi ni kweli? Kwa sababu mimi najua wasomi wote wako Yanga. Yeye mheshimiwa anajua. Ukija kuangalia hata mkuu wa mkoa, watu wengine nisiwataje majina kwa watasema wenyewe kwamba ni timu gani, lakini mheshimiwa ni Yanga bwana. Yule ni Yanga, na isitoshe 80% ya wana Yanga wako wana CCM wako Yanga. Na yule ni CCM damu. Na watu wote wenye misimamo ya kiserikali wanaopiga kazi kikamilifu wengi wako upande wa Yanga, na yule ni mpambanaji, mpiganaji kweli kweli. Ijapo kuna watu ambao wana roho za kikatili wanapenda kumfitini Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanaona kama afanye kazi, anafanya kazi kwa sababu anajitambua, lakini yule ni Yanga.
Mimi naomba ujifanye sasa wewe kama upo Simba au wewe sasa Simba, muelezee Kagere sasa, wewe jifanye kama wewe sasa ni mwana Simba.
Siwezi kuwa Simba kwa sababu unajua kwanza inabidi Simba abadilishe rangi ya jezi kwa sababu Simba mnyama ana rangi ya kaki. Sasa nashangaa Simba anaposema wao ni Simba afu anavaa nguo nyekundu, nashindwa kuelewa. Ukivaa nguo nyekundu unakuwa kama mganga wa kienyeji. Kwa hiyo zile, yani mimi siwezi nikawa kama Simba.
Basi lakini muelezee Kagere.
Kagere ni mchezaji wa kawaida tu. Ni mchezaji wa kawaida, mimi namfananisha na kwa pale Yanga namfananisha na Mateo Anthony, au nafisa namfananisha na Pius Buswita, ni mchezaji wa kawaida tu. Sio kwamba mchezaji wa kutisha kivile, hapana. Ni mchezaji wa kawaida sana. Hawezi kumfikia hata Makambo kwa sababu Kagere anafunga magoli ya kubebwa, magoli ambayo anafunga yeye offside yanakubalika na marefa, lakini magoli hayo Heritier Makambo, Mutu ya Kongo ikifunga magoli kama yale yanakataliwa. Wenzetu Simba wana refa wao wamechezesha mechi 14, refa huyu mmoja, dada mmoja ananyoa kipara hivi wa Dodoma. Jina nadhani mnamfahamu, Shutikali TV mnamfahamu jina lake. Wanasafiri na refa wao wenzetu. Sisi hatuna refa kusafiri naye.
Mnataka ubingwa na ubingwa sasa mtakuwa mnasafiri safari za kimataifa.
Ndio. Ndio.
Ikiwa sasa hivi bado mnachangia Yanga iende Mwanza, iende Lipuli, itakuwaje ikiwa sasa mna safari za mbali kupanda ndege sasa kama mnaenda Misri itakuwaje?
Safari za mbali, kwanza hapo awali nilieleza kwamba Yanga inabidi twende kwanza kwenye uchaguzi. Tukishaingia kwenye uchaguzi, tukishachagua viongozi, tunaenda katika mfumo wa mabadiliko. Baada ya kuingia katika mfumo wa mabadiliko, wawekezaji watakuja, wapo wawekezaji wengi ambao tunawafahamu, watakuja kuwekeza pale Yanga. Yanga itakuwa kama Real Madrid au Yanga itakuwa kama Barcelona, FC Barcelona. Umeelewa? Kwa hiyo mwakani ili bakuli utaliona. Naona ili bakuli sasa tunalitembeza kwa sababu tu ili twende kwenye uchaguzi. Baada ya kwenda kwenye uchaguzi tukaingia moja kwa moja katika mfumo wa uwekezaji wa hisa. Tukishawekeza hisa, wadhamini watakuwepo, hata Shutikali TV wanaweza kawekeza katika mavazi ya Yanga. Naona bwana, katika bidhaa za Yanga African Sports Club inaweza kuwa nembo tu katika, baada ya kutoka nembo ya Yanga inaweza kuwa hata nembo tu hapo Shutikali TV. Ina maana kila mtu anayetazama mpira kwa sababu Yanga atapoingia katika mashindano ya klabu bingwa dunia, sio klabu bingwa Afrika, kwa sababu bingwa Afrika Yanga anaweza kachukua mwakani. Baada ya kuchukua klabu bingwa Afrika, tutaenda katika mashindano ya klabu bingwa dunia, tutapokuwa nakutana na Barcelona, Manchester United, tutapokutana na Chelsea, Chelsea 6 wengine wanapenda kuwaita, tutapocheza na Man 6, naona tutapocheza nao wale tayari moja kwa moja tunaona Yanga ni yule pale, wanaangalia Shutikali TV inatoka wapi, inatoka nchi gani, watu wataitambua Shutikali TV, watatambua nini na maana kupitia nini katika hayo mashindano ambayo Yanga atakuwa anashiriki mwakani. Naamini Yanga atachukua bingwa wa Afrika, yani kwa kikosi hiki ambayo watu wanashangaa nguvu ya buku, tunaongoza ligi, nguvu ya buku hiyo hiyo. Sasa hivi tuko katika hatua ya robo finali ya FA Cup, lakini wenzetu wanaosema kwamba matajiri wana uwezo wa kifedha, sasa hivi wamefungwa na Mashujaa. Kagere alicheza, Oku alicheza, karibia wachezaji wote walicheza, wamefungwa na Mashujaa, timu ya ligi daraja la kwanza, Waha wa kutoka Kigoma mwisho wa reli kule, wamekuja kuwafunga. Simba hamna kitu.
Ni kitu gani kinakuumiza kwa Yanga hii ya sasa hivi?
Kitu ambacho mimi kinaniumiza kwa upande wa Yanga ni mashabiki wa mkoa wa Dar es Salaam kukata tamaa timu yao inapokuwa inacheza katika uwanja wa Taifa. Wengi utakuta wajitokeze kwenda uwanjani. Mimi naweza nikasema sisi mashabiki ni mchezaji wa 12, tofauti na mikoani.
Mikoani wachezaji, timu inapokuwa mkoani, mashabiki wanakuja wengi uwanjani kusupport timu.
Jana sasa hivi jana tu TFF wameweza kuwapa adhabu kwa sababu ya makosa ambayo anaona kama yanajirudia, ya kwamba mnaingia uwanjani lakini mnaingia katika mlango ambao sio sahihi. Matokeo yake inaonekana kama vitu ambavyo kama kuna madudu fulani mnayafanya. Kitu gani hasa kinachojificha hapo?
Unajua, kwa kuwa mimi sio msemaji wa klabu, hili ingekuwa vizuri sana akazungumzia msemaji wa klabu kwa sababu linahusisha moja kwa moja benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi naweza nikazungumza vile vitu ambavyo navifahamu, ndivyo hivi ambavyo navifahamu kwa nje, lakini hili linahusiana na masuala ya faini na kwa nini timu haikupita katika huo mlango au kuingia vyumbani, ili mimi siwezi kueleza kwa sababu siwezi kufahamu na sina mamlaka kulizungumzia.
Wewe ukiwa kama mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, na kwenda Yanga na wewe upo, wewe unakuwa katika upande gani? Yani katika kamati gani ya roho mbaya, kamati ya tunguli tunguli, kamati gani wewe unakuwa?
Unajua mimi niko tayari muniue ili Yanga ishinde. Naona bwana, mimi nakuwa upande wa mashabiki wa kuhamasisha tu kwamba timu ishinde. Yaani kuhamasisha wa mashabiki washangilie timu, timu iweze kushinda, ipate ushindi. Yanga inaposhinda mimi napata furaha. Na ndio maana huwa anatoa hela zangu kusafiri kufuata timu, na sio mimi tu, mashabiki wengi. Hata huyu Frank Yanga ambaye pacha wangu mara nyingi tumekuwa tukizunguka naye, imekuwa tunapoenda tunatumia pesa zetu, na lengo letu sio kwamba tuje baadaye kuwa viongozi wa Yanga, hakuna. Labda mwingine akafikiria hilo. Hatutegemei kuwa viongozi wa Yanga wala sio nani katika Yanga. Sisi tutabaki kuwa mashabiki mpaka uzee wetu, mpaka kufa kwetu. Tutaendelea kuwa mashabiki tu wa kuhamasisha. Hatuna kamati yoyote na hatutaki kuhusishwa na kamati yoyote kuhusiana na klabu. Sisi tutaendelea kuwa mashabiki wa kuhamasisha basi.
Unamuonaje performance ya Klaus Kindoki sasa hivi?
Kindoki yuko juu kwa sababu kwanza aliyekuwa na mloga Kindoki analima viazi Mbeya kule. Jina nimemsahau kidogo. Ila yupo kule. Sasa hivi Kindoki yupo kwenye yani yupo katika kiwango kizuri sana ambapo wengi wanaweza kashangaa huyu hivi huyu ndo Kindoki yule yule au Kindoki mwingine. Kumbe aliyekuwa na mloga yupo bwana. Kuna watu bwana wanapishana mfuko wa hela. Wakati wenzao wanagawiwa viwanja, akina Faisal Salum anapewa viwanja viwili viwili. Zanzibar alipewa kiwanja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na hapa sasa hivi alipewa na rais wetu mtetezi wa wanyonge, amewapa viwanja, lakini wengine wanapishana na hela, wanapishana na bahati, wameenda matokeo yake wanapata viwanja watu toka timu ya mbao huko. Kwa hiyo kwamba akili ni nzuri sana, na usiondoke Yanga kwa jeuri. Ukiondoka Yanga kwa jeuri hauwezi kuperform. Ukiondoka Yanga kwa mazuri una perform kama Msuva. Msuva siku za mbele tu atakuwepo, mtamuona atakuwa katika ligi ya Uingereza. Hii mimi nawaambia kama Daudi Yanga. Kama uamini utakuja kukumbuka Daudi Yanga aliongea kwamba Msuva ipo atacheza ligi kuu ya England na atacheza sio muda mrefu. Hii ndio Yanga. Tukiamua jambo letu kukuombea mema, tunakuombea mema, utaperform vizuri.
Lakini kumbuka pia Samatta alitokea Simba.
Samatta alitokea Simba japo alicheza mechi 4, lakini Samatta timu ambayo imekuja kumtoa ni TP Mazembe Englebert, hadi kaonekana mchezaji mzuri zaidi kwenda kule, lakini sio kwamba Simba walio kwamba kumuibua moja kwa moja, kwa sababu mpira Mbwana Ali Samatta hajaanzia Simba, alianzia Mbagala kule, timu ya Mbagala Market, Afrika Lioni, akatoka ndo akaenda Simba. Kwa hiyo Mbwana Samatta hajaanzia Simba kama watu wanavyotaka kupotosha umma. Siku moja mtafute team captain wetu mwenye roho nzuri. Mwenye roho nzuri, kwa sababu mimi nasema mwenye roho nzuri, mwenye busara zake, anaweza kufanya kazi ya kapteni. Muulize siku moja kwamba hivi mpira huu ulianzia wapi? Nadhani unafahamu. Mbwana Ali Samatta hajaanzia mpira Simba. Simba ameenda baada ya kusajiliwa, alikaa kwa muda mrefu bila kucheza, baada ya kunyimwa gari yake. Baada ya katika usajili wake kuna gari ilikuwa apewe usafiri ya kupewa gari. Baada ya Emmanuel Okwi aliumia kwenye mazoezi walifanyia Tanganyika Packers pale Kawe. Simba ikawa na mchezo mgumu na Yanga uwanja wa Taifa, mechi ya ligi kuu. Katika ile mechi ikawa mchezaji muhimu katika ile nafasi ya Emmanuel Okwi, mtu mbadala ni Mbwana Samatta. Samatta akasemaje, siwezi nikacheza mechi kesho kutwa bila kupewa usafiri. Baada ya hapo alikuwa Mheshimiwa Aidan Lage uongozi wake na Anspop wakampa, wakamnunulia gari wakampa. Siku ya pili akacheza lakini hakufunga goli. Alikutana na mabeki katili akina Nadi Harubu Cannavaro. Hakuna cha Samatta, hakuna cha nani. Samatta amekuja kuonekana mechi ya Simba na TP Mazembe. Baada ya kuonekana yeye na Patrick Ochen ambapo waling'ara vizuri sana katika ile mechi. Baada ya kuonekana Mazembe akawachukua, ndio ikawa kama bahati. Kwa hiyo Mbwana Samatta ameenda Simba akitokea timu nyingine. Kwa hiyo mtu asiyejua historia ya Mbwana Samatta ambaye anapenda kukurupuka kuzungumza kama anavyozungumzaga yule mzungu poli, Anaweza akasema kajinadi kwamba this is Samatta katokea hapa Simba. Si kweli. Hajatokea pale. Kwa sababu mwenzao anasema this is Samatta, kwa sababu neno lake moja tu ndio ambalo anapenda kulizungumza. Hilo tu basi.